Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiun alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema, wa innaka la ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tuna fasiri ndoto. Tunasema ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika ikhwan, ndugu zangu, utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ama ndoto ya leo inaitwa tasbihu fil manami, kuota unafanya tasbihu, yani unavuta ile kama ile uradi vile, subhanallah subhanallah subhana, yani hivyo. Lakini pia tasbihu kwa maana ile musabaha yenyewe ile ya ku nani, nini maana yake? Inshallah twende pamoja tuone matukufu yake Allah tabaraka wa taala anachoongea na wewe katika usingizi wako na maisha yako kwa ujumla. Tukianza na fasiri ya mwanachuoni Ibn Sirina, anasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasema subhanallah subhanallah subhanallah, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata faraja katika matatizo ulionayo, kwa namna mtu anavyotarajia, yani vile unavyotarajia ndivyo utakavyokuja kupata hiyo faraja katika yale matatizo ambayo tayari unayo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota tasbihi kwa mujibu wa Ibn Sirin, anasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kasahau tasbihi au kasahau kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kusema ile subhanallah, ukajikuta umesahau kwa kufanya vile, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utafungwa jela na vifungo vinginevyo vingi na kupatwa na matatizo. Na ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Safat aya ya 143 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamsabihi Allah, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba wewe ni mtu muumini, kwa kuwa tasbihi ni sifa ya imani. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akiwa kasujudu, ukaota unamsabihi hivyo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ya hiyo ni kuondokewa na mabalaa na kuzalisha riziki iliyokuwa nyingi. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihi fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu, na katika hali ya kawaida mtu huyu ana matatizo mazito au ni mfungwa au ni mgonjwa au anaogopa jambo fulani kuja kumtokelezea, yani ukawa na mabalaa haya katika hali ya kawaida, halafu katika njozi yako ukaota unamsabihi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, basi fasiri ya ndoto hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu atakufariji kwa namna ambayo usiyoitarajia. Lakini tasbihi, kuota tasbihi usingizini kwa mujibu wa An-Nablusi, Tumetoka kwa Ibn Sirina, tunakuja kwa Nabulsi. Yeye anasemaje kuota tasbihi? Wanazuoni hawa kubwa tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona tasbihi, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba tekeleza nadhiri yako na ahadi zako. Ukaiota ile tasbihi ile ya kufanya hivi iko mahala fulani, basi tekeleza nadhiri yako na ahadi zako. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, kwa mujibu wa mwanachuoni An-Nabulsi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kasali sala ya faradhi kisha akamsabihi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, au akaleta tahalili kwa maana la ilaha illallah, la ilaha illallah, au takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, akaleta hivyo, basi njozi na kujulisha haya yafuatayo kwamba utatekeleza dini yako, utaitekeleza dini yako na utaondokana na dhima zote zinazokukabili. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mujibu wa Nabulsi, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kawaona watu wote wanamsabihi Mwenyezi Mungu, watu wote ukaona wanamsabihi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba huko ni kuenea kwa kasi ya imani kwa watu. Lakini nukta ya nne ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mujibu wa Nabulsi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mtu fulani akimsabihi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba kuna kusumbueni kumtibia mtu wenu wa karibu. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mujibu wa Nabulsi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi kimya kimya, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba maana yake ni kupata matumaini mapya na utulivu wa moyo wako. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami kwa mujibu wa Nabulsi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi na sauti inayosikika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba huo ni utajo wako wa Mwenyezi Mungu mbele ya waovu. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kasema kwa nguvu subhanallah, yani usingizini unaota, yani wengine wanakusikia lakini upo katika ndoto unaota, ukajikuta tu umeropoka subhanallah, yani katika hali za namna hiyo, yani kama basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba upo katika matatizo, una mitihani ya maisha, lakini pia unahitaji kupata faraja. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamsikia mtu akiamrisha watu wamsabihi Allah, ukaota unamsikia mtu anawaamsha watu huko, amkeni amkeni, kwa lengo la kwenda kumsabihi Allah, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni kiongozi wako anayekuongoza katika njia iliyonyooka. Na kuja sehemu ya tatu ya ndoto ya fasiri ya tasbihi. Sehemu ya tatu ni kwa mwanamke aliyeachika. Mwanamke aliyeachika akiota tasbihi, nini maana yake? Tunaanza na nukta ya kwanza kwamba mwanamke aliachika anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yani hivyo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ni kuondokewa na shida katika maisha yako wewe uliachika. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuachika ya mwanamke aliyeachika akiota tasbihi, tunasema mwanamke anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya tasbihi na takbira, watu wakisema subhanallah subhanallah, anasikia huko, wengine anasikia huko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, vitu kama. Na huyu anayeota ni mwanamke ambaye aliachika katika ndoa, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama kwamba utasikia habari njema na nzuri itakayokufurahisha. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tasbihi kwa mwanamke aliyeachika, tunasema mwanamke aliyeachika anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi na istighfari, kwa maana astaghfirullah Subhanallah, subhanallah, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba unatakiwa utubie kwa Allah na ujibembeleze kwake subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami, kwamba mwanamke aliyeachika katika ndoa yake akalala akaota kwamba anafanyiwa tasbihi na mtu mwinginewe, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba unatakiwa usikie nasaha kutoka kwa wengine. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mwanamke aliyeachika, tunasema mwanamke aliyeachika anapolala kisha akaota akaiona tasbihi yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Yani akaiona mtu ana tasbihi yake, alafu umelala ukaiota ile tasbihi yake akawa anaiona, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba mambo yako yatakuwa mazuri na maisha yako kuwa mazuri. Ama nukta ya sita ya ndoto ya mama aliachika akilala akaota ya kwamba akakatisha tasbihi yake, anakatisha tasbihi yake au kaikatakata tasbihi yake, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama ya kwamba familia yako ndiyo iliyokuponza mpaka ukaachika. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mama aliachika, tunasema mwanamke aliyeolewa aliyeachika anapolala kisha akaota kuwa kaipoteza tasbihi yake, basi njozi hiyo inakuashiria kwamba umekwisha poteza haki zako za msingi. Ni kama ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratun Nisai aya ya 35, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Hiyo ndiyo iko hivyo. Lakini sehemu ya nne ya ndoto hii ya kuota tasbihi usingizini, tunasema kwa mama mjamzito anapolala kisha akaota tasbihi. Mama mjamzito anapolala kisha akaota tasbihi, nukta yake ya kwanza tunasema mwanamke mjamzito anapolala kisha akaona kuwa anafanya tasbihi, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba uvumilivu wake wa shida, dhiki na tabu azipatazo katika ujauzito wake, ndiyo maana yake. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratul Luqmani aya ya 14, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkuri li waliwalidayka in ilayya al-masir. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota tasbihi kwa mama mjamzito, mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa anajikaririsha neno subhanallah subhanallah, anajikaririsha, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa hiyo ni kupata matumaini mapya na raha ya maisha. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tasbihi kwa mwanamke mjamzito, tunasema mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kutumia musabaha wake, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama mjamzito kuwa hiyo ni namna yako ya ulinzi ufanyao katika kulinda mimba yako. Ama nukta ya nne, ndugu zanguni, ya ndoto ya kuota tasbihi kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, tunasema mama mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kutumia musabaha yake, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama mjamzito ya kwamba hiyo ni namna yako ya ulinzi ufanyayo katika kulinda mimba yako. Ama nukta ya nne, ya nne tunasema mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota ya kwamba anaikatakata musabaha yake, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hayo ni maradhi, madhara yatakayompata huyo mama kichanga chake kilichopo katika tumbo lake. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota musabaha tasbihi kwa mama mjamzito, tunasema mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa mtu wako wa karibu anakufanyia Tasbihi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata msaada kwa watu wengine. Lakini pia nukta ya sita ambayo nitakayokuja kufungia leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, ikiwa ni sehemu hii ya kwanza, tunasema mama mjamzito anapolala kisha akaota ya kwamba kamuona mtoto mdogo anafanya tasbihi, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utaokoka kutokana na tabu za mimba, shida za mimba na dhiki za mimba. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika suratu Maryam aya ya 23, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, faajaaha almakhadu ila jidhi'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nitaishia katika nukta hizi na wiki ijayo nitakuja kuelezea ndoto ya mama aliyeolewa akiota tasbihi nini maana yake, binti ambaye hajapata kuolewa akiota tasbihi nini maana yake. Inshallah ni kuaga kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.